بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، اللهم اجعل القرآن الكريم لنا إماما ونورا وهدى ورحمة، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا كريم. Tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri ya Al-Qur'an Al-Karim na tarjama yake, tukiwa tuko ndani ya suratu Al-Anfal. Jana tulisoma mpaka aya ya 28 katika sura hii, na leo biidhnillah al-Karim tutaanza nyuma kidogo kwenye aya ya 27, alafu tuendelee mbele mpaka pale ambapo Allah ametujalia kufikia. Aya 27 ya sura hii inasema: ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la takhunu Allaha war rasul, msimfanyie khiana Allah na mtume wake, watakhunu amanatikum, wala msisikhini amana zenu, wa antum ta'lamun, na hali ya kuwa nyinyi mnajua. Jumla halia, kisoma katika ilmu almaani katika mlango wa waslu na faslu, takufundisha mlango huu utakupa maelekezo kwamba wakati gani patafaa kuungwa kwa wau na kuwa wau ni atf, na wakati gani wau itakuwa sio harfu ya atf. Katika sehemu ambazo wau haitakuwa ni harfu ya atf baina ya jumla mbili ni pale patakapokuwa kati ya jumla mbili hizo kuna tabayunun tam, kupambanuka kulikokuwa kumetimia, au kuna kamalu linqitaa kama wanavyosema, ukamilifu wa kukatika. Kwa mfano, ukiona jumla ya kwanza ni jumla fiilia, alafu ikaja wau, alafu ikaja jumla ya pili ni jumla ismia. Hizi ni jumla zimetofautiana, sawa? Ukisema qama zaidun, sawa, washamsu tali'atun. Qama zaidun ni jumla fi'liya, sio? Imeanza na fi'li, amesimama Zaid, alafu ikaja wao pale, ikaja jumla nyingine ya pili imeanza na ismu, washamsu tali'atun. Waambiwa hapa wao sio harfu ya atfi, wao ni ya hali. Qama zaidun washamsu tali'atun, amesimama Zaid na hali ya kuwa jua ni lenye kuchomoza. Tumeelewana? Au ikawa katika jumla mbili, jumla moja imekuja ni jumla inshaia, mathalan ni nahi, sawa, au istifham, alafu jumla ya pili ikaja ni jumla khabaria, hakuna nahi, hakuna istifham wala chochote kuonyesha kwamba kuna insha, basi wao haiwezi ikawa ni wao ya atf, inakuwa ni hali.
Mfano, wala talbisu alhaqa bilbatil, msichanganye haki na batil. Wataktumu alhaqa wa antum ta'lamun. Tayari mshakuja nahi, alafu ikaja wa antum ta'lamun, na hali ya kuwa nyinyi mnajua. Sasa hebu tuitabikishe kaida hiyo na mwongozo huo kwenye aya hii. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, enyi ambao wameamini, yani kusudia enyi mlioamini, la takhunu Allaha war rasula, msimfanyie khiana Allah na mtume. Watakhunu amanatikum, wala msizikhini amana zenu. Alafu ikaja wao wa antum ta'lamun, jumla ismia na jumla iliyotangulia ilikuwa jumla fiilia tena inshaia, na hii ni jumla khabaria. Kwa hiyo wao itakuwa ni ya hali tafsiri, na hali ya kuwa nyinyi mnajua, ilhali mnajua, mfanya hivyo ilhali mnajua. Na pia kuna mambo mengine, kuna shibu kamali linqita'i na mengineyo yametajwa katika elimu ya balagha, na ndio maana wanasema wanawazuoni haisawiriki kwamba mtu aweza akaitafsiri Qur'ani na huku ajue ilmu al-maani, haijui. Ibara utazileta vipi, utatafsiri vipi, utafahamu vipi maneno ya Allah Jalla wa Ala, utayafahamu vipi maneno ya wanawazuoni? Balagha kwa kweli ni sifuri, hamna kitu. Sawa? Haya, aya hii inasemekana kwamba jumhurul mufassirin na ahlu siyar wanaelezea kwamba aya hii imeshuka kwa sababu ya mtu mmoja anaitwa Abu Lubaba. Aya hii jana tukueleza jambo hili, ikiwa wanawazuoni wa tafsiri na wanawazuoni wa siyar wanaeleza kwamba sababu ya kushuka aya hii ni sahaba mmoja anaitwa Abu Lubaba ibn Abdul Munzir. Abu Lubaba ibn Abdul Munzir al-Ansari. Alifanya nini sahaba huyu? Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka na jeshi lake Madina, alipokwenda kuwazingira wa Mayahudi wa Bani Quraidha. Kulikuwa kuna Mayahudi wa Bani Quraidha, hawa walifanya khiana, walikwenda kinyume na mikataba waliofunga na Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikiuka mikataba walioingia na Waislamu. Habari zake ni ndefu, zatajwa katika siyar. Sasa walipoivunja ile mikataba, Mtume sallallahu alaihi wasallama akatoka na jeshi lake akauzingira mji wa Bani Quraidha. Katika vitabu vya sira tumesoma, utaona takriban siku 25 akawazingira, hakuna kinachoingia, hakuna kinachotoka, mpaka wajisalimishe. Fadhaqat alaihim al-ard bima rahabat, nchi yao ile ikawa finyu, wakadhikika kweli kweli, pamoja na ukunjufu wake, mambo yakawa magumu kwao. Mwisho wa yote wakajisalimisha, wakatoka. Sasa wakati Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anawaelezea kwamba kitu gani awafanye wale, watafuata hukumu ya nani? Wale wakawa wamsikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam huku wamtazama Abu Lubaba al-Ansari. Abu Lubaba akawa anaishiria kwamba mkikubali kufuata hukumu hiyo ya Mtume sallallahu mtachinjwa, aonyesha shingo kama vile kwamba msikubali. Ikiwa kama kuna khiana pale ameifanya, naye akagundua hilo, leo nimeshaharibu hapa. Kwa hiyo akaondoka akaenda katika msikitini kule, akajifunga katika saria, katika kiguzo miongoni mwa viguzo vya msikiti. Baadhi ya wanawazuoni wanaeleza kwamba ilikuwa ukifika pale katika sehemu ya Raudha kwamba hiki ni kiguzo cha Abu Lubaba. Sasa mimi sijifungui hapa mpaka itakaposhuka tauba yangu, mpaka Allah nitakase kwa hii dhambi niliyoifanya. Wanawazuoni wanalieleza hili. Al-Imam Ibn Ashur katika tafsiri yake anasema wa hadha al-khabar Lam yathbut fi sahih walakinahu ishtahara baina ahli siyar wal mufassirin. Habari hii haikuthibiti katika njia iliyo sahihi, lakini imetangaa kati ya watu wa sira na wafasiri wa Qur'ani. Na maneno kama haya ameyazungumza al-Imam Ibn Jarir at-Tabari katika tafsiri yake Jami'ul Bayan, akasema aula al-aqwali fi dhalika bis-sawabi an yuqal, kauli iliyokuwa bora zaidi katika hiyo kwa usawa ni kusemwa inna Allaha naha al-mu'minina an khiyanatihi wa khiyanati rasulihi wa khiyanati amanatihi. Allah, hakika Allah amewakataza waumini kumfanyia khiana yeye Allah na kumfanyia khiana mtume wake sallallahu alaihi wasallam na kufanya khiana katika amana yake. Akaeleza akasema wajaizun an takuna nazalat fi Abi Lubaba, ni inajuzu kuwa aya ilishuka kwa sababu ya Abu Lubaba. Wajaizun an takuna nazalat fi ghairihi, na pia ni lenye kujuzu kuwa aya hiyo imeshuka kwa mwingine asiyekuwa yeye. Wala khabara indana, na wala hakuna habari kwetu sisi bi ayi dhalika kan, ni kwa lipi katika hayo ilikuwa habari hii. Yajibu taslimu lahu bisihhatihi, ambayo itapasa kuikubali kwa kusihi kwake. Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala pia na maneno kama hayo anasema sahihu anna al-ayata amma, kauli iliyo sahihi ni kwamba aya hii ni yenye kuenea. Wa in sahha annaha waradat ala sababin khas, hata kama itasihi kwamba aya hiyo imekuja kwa sababu maalum. Fal akhdhu biumumi al-lafdhi la bikhususi as-sababi an al-jamaahiri min al-ulama, basi kushikamana na kukamatana ni kwa kuenea tamko na si kwa kuhusika na sababu mbele za jamahiri au wengi katika wanawazuoni. Nilipenda pia nitoe maelezo haya kuhusu aya hii, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Enyi mlioamini, simfanyie khiana Allah na mtume wake au na mtume, wala msizikhini amana zenu na hali ya kuwa nyinyi mnajua. Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna, najueni kwamba si vingine mali zenu na watoto wenu ni mtihani. Sema fitna ay ikhtibarun yabtalikum Allahu bihi, ni mtihani ambao Allah anawajaribuni nyinyi kwa mtihani huo. Liyandhura hal tuadduna haqqa Allahi alaykum fiha, ili awatazame, je, mtatekeleza haki za Allah zilizoko juu yenu kwa hao watoto na mali, bimtithali amrihi, kwa kufuata amri zake, wajitinabi nahyi, na kuyacha makatazo yake, fiha, kwa hao watoto na mali. Wa hal tashkurunahu alaiha, na je mtamshukuru yeye juu ya vitu hivyo? Am tahmilukum mahabbatu dhalika ala taqdimi hawa anfusikum, au yatawapelekeni nyinyi mapenzi ya kuvipenda vitu hivyo juu ya kutanguliza hawa na matamanio ya nafsi zenu, ala adai ma tamanakum alayhi, dhidi ya kutekeleza kile alichowaamini juu yenu. Watashtaghiluna biha, na mkawa mtashughulika kwa mambo hayo, kwa mali na watoto, anhu subhanahu wa ta'ala, kumwacha yeye subhanahu wa ta'ala. Anawajaribuni katika hilo, mtasimama sawa sawa ili mtekeleze amri zake Allah jalla wa ala, au watoto wenu watawayumbisha, wawatoe katika mstari, watawashughulisha, muiache njia ya Allah. Na watu wengi wamefitiniwa na watoto wao, ni mtihani kwao. Allah amewafitini wakatetereka katika dini yao kwa sababu ya watoto. Ah, bwana hataki, ah, bwana mtoto, bwana hivi, wajua, kashamuondoka katika mstari. Mapenzi ya kuwapenda watoto ni mtihani unaofitini watu wengi. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya 29, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in tattaqullaha, mkimcha Allah, yaj'al lakum furqana, Atawafanyieni nyinyi upambanuzi. Yaj'al lakum furqana, atawafanyieni nyinyi upambanuzi. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in tattaqullaha, mkimcha Allah, yaj'al lakum furqana, atawafanyieni nyinyi upambanuzi, jambo lenu litapambanuka, atawafanyia namna ya kutoka kwenye jambo hilo. Qala ba'dhu al-ulamai yaj'al Allahu lakum bisababi taqwallahi furqana, Allah atawawekea, atawajalia nyinyi kwa sababu ya kumcha Allah upambanuzi, ay ilman tufarriquna bihi baina alhaqqi walbatil walhasani walqabih, atawajalieni nyinyi elimu ambayo mtapambanua kwa elimu hiyo kati ya haki na batil na lililo zuri na lililo baya. Atawapa furqan. Furqan ikatafsiriwa kwa maana ya ilmu na maarifa ya kupambanua mambo. Jambo likitatiza tayari una muongozo, una elimu nalo kwamba hii ni haki na hii ni batil, hili ni zuri na hili ni baya. Kama mtamcha Allah atawapa elimu hiyo. Sio jambo dogo mtu akaona kumbe ni hivyo tu, la, ni jambo kubwa. Watu wengi wanachanganyikiwa katika jambo la dini yao na jambo la upambanuzi katika mambo, wakaingia katika uovu, wakaingia katika njia ambayo sio, wakaingia kwenye maangamivu kwa sababu hawakupata ufafanuzi wa jambo. Wayukaffir ankum sayiatikum, na atawafutieni makosa yenu. Wayukaffir ankum sayiatikum, na atawafutieni nyinyi makosa yenu. Yamhu ankum ma taqaddama min dhunubikum, atawafutieni nyinyi yaliyotangulia katika dhambi zenu, madhambi yenu yatafutwa. Wayaghfir lakum, wayaghfir lakum, na atawasamehe. Wayaghfir lakum, na atawasamehe. Kwa hiyo hapa kuna kufutiwa dhambi na kuna kusamehewa. Maana yake nini? Ile ya kwanza, yamhu ankum ma taqaddama min dhanbikum, atawafutia nyinyi yale yaliyotangulia katika dhambi zenu. Wayaghfir lakum ay wayasturu dhunubakum anin nas, na zile dhambi zenu atazistiri, hata wafedhesha, sababu siku ya kiyama ni siku ya kufedheshwa watu. Yauma tubla sarair, yatawekwa kila kitu kitawekwa wazi. Lakini kwa sababu hii Allah subhanahu wa ta'ala, kuna watu watawafichia makosa yao, itakuwa ni bainahu wa baina rabbih, ni kati yake na Mola wake. Tuwaona hili atatahayari mtu, na akitazama ona ni jambo kubwa kwelikweli, watu wakilijua kwanza nitapata khizi na nitaangamia mimi. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia basi nimekustiri na nimekusamehe, lakini unaona hivi ningekupeleka pale, lakini nimekustiri na nimekusamehe, na watu wako pia wangejua kumbe wewe ulifanya hivi. Nani asiyetaka sitara ya Allah jalla waala? Na ni nani asiyetaka msamaha wake? Kuna mtu yuko juu ya hilo? Hakuna. Lakini takwa Allah azza wa jalla ni katika yenye kufanya hayo, kusababisha hilo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in tattaqullaha, mkimcha Allah, yaj'al lakum furqana, atawafanyieni nyinyi upambanuzi, kwa maana atawapa ilmu ya kupambanua. Wayukaffir ankum sayiatikum, na atawafutieni nyinyi makosa yenu. Wayaghfir lakum, na atawasamehe, kwa maana ya kwamba atawafichia aibu zenu. Wallahu dhul fadli alazim, na Allah ni mwenye fadhila kubwa. Wallahu dhul fadli alazim, na Allah ni mwenye fadhila kubwa, fadhila zake ni kubwa kwa waja wake. Yamnahukum kulla hadhihi alhibati walmakrumat, anawapa, anawatunuku nyinyi mambo haya yote, anawatunuku na mambo ya ukarimu. Yeye ni sahibu al-ajri al-azim, Wathawabi aljazil liman ittaqah, ni mwenye fadhila, ujira mkubwa na thawabu kubwa, thawabu nyingi kwa yule ambaye atamcha yeye. Wahdahu subhanahu walahu wahdahu alfadlu alazim alaykum wa ala ghayrikum min khalqi. Kwa hiyo ukitazama katika aya hii utaona saadatul akhirah, ile saada atakayopata mtu akhira, khairun min saadati dunya, ni bora kuliko ule wema na khairi anayoipata duniani. Saada ya akhira ni a'zam fi sharaf wa a'zam fi al-fawz wa a'zam fi al-mudda, ni kubwa zaidi katika utukufu. Saada ya akhira na wema wake ni mkubwa zaidi katika kufaulu, kufaulu kwake ni kukubwa na muda wake pia ni mkubwa, kwa sababu tabqa, ule wema wa kule akhira unabakia. Ukishaambiwa uingie peponi, basi zile khairi zake la tanqati'u, zile khairati hazikatiki, zenye kuendelea, hazina msimu, kwa sababu hakuna kufa, hakuna kuchoka, hakuna kulala, hakuna kushiba. Sawa. Kwa hiyo khairi zake ni za kudumu, ni za kuendelea. Hakuna hofu kwamba nitaumwa, nitaanguka, nitapatwa na hili, nitapatwa na lile, hakuna hofu hiyo. Ni saada inaitwa saadatun abadiyya. Usilinganishe na saada ya duniani kwa kupata mali na watoto. Halafu hivyo vitu vichache hivyo vya ambao ni mata'un qalil, starehe ndogo, vikakutoa kwenye njia, vikakushughulisha kuiacha saada ya milele ya akhira. Hii ni ndogo, huu ni mtihani tu, mwajaribiwa tu hapa. Umepewa mali, wajaribiwa, utakuwaje? Umepewa watoto, utajaribiwa, unajaribiwa. Je, utawasimamia sawa sawa? Utawaongoza kwenye njia ya sawa? Au utawatumia kwa ajili ya dunia yako na sharafu yako ya kidunia? Ni mtihani huo, lakini mjue kwamba kuna akhira. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadli alazim. Kisha baada ya hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kumkumbusha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama pamoja na maswahaba zake juu ya neema kubwa, pia pamoja na umma, juu ya neema kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimneemesha mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kumpa nusra pale aliposema, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, kumbuka walipokulia njama wewe wale waliokufuru. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, kumbuka walipokulia njama wewe wale waliokufuru. Makafiri walikaa wakala njama, wakapanga njama zao kwa ajili yako. Liyuthbituk, ili wakufunge. Liyuthbituk, ili wakufunge, taka kukufunga wewe. Liyasjunuk, ili wakufunge kwenye gereza, wakutie kamba. Kwa hiyo liyuthbituka, ili wakufunge wewe. Au yaktuluka, au wakuue wewe. Au yukhrijuk, au wakutoe, yani wakufukuze Makka. Au yukhrijuka, au wakutoe Makka. Wakumbuka hilo, basi likumbuke wakati walipopanga njama zao makafiri hao, lengo lao wakufunge wewe, tafute mahali wakutie kamba, wakufunge hapo, usitoke tena, usiwe na uwezo tena kukutana na watu na kuitangaza dini yako. Wamekukamata kwenda kufungia mahali, utoki hapo. Pengine wanatoa chakula katika temu unazotaka wao, kula. Hakuna mtu anayekusogelea, wala wewe huwezi kusogelea watu kwa sababu umefungwa mahali. Sasa kumbuka walipopanga njama hizo, kwa maana makafiri walikutana kwenye Darun Nadwa, kwenye ukumbi wao wa mikutano, wakajadiliana. Iko siku walikaa wakajadiliana juu ya jambo hilo, huyu Muhammad tumfanye nini?
Onyesha mtu mkono wake, mimi rai yangu naona tu akamatwe Muhammad alafu afungwe, tiwe kamba, fungwe miguuni na mikononi, kafungiwe mahali asikutane na mtu yeyote na wala asiruhusiwe mtu yeyote kumfuata. Tutasalimika sisi katika mji wetu dhidi ya fitna zake na jambo lake baya. Yani Uislamu ni jambo baya kwao. Mwingine anyosha mkono, mimi rai yangu naona tusimfunge. Tukimfunga iko siku tutapata huruma, labda tutamfungua au atakuja watu watamfungua. Mimi naona tungemuua kabisa, asiwepo duniani, tumalizike, tumalizane naye, tusalimike na shari zake, tumuue, tumkamate, tumuue. Na namna ya kumuua, kila watu wa ukoo watoe kijana wao na upanga mkali kabisa, bani fulani, bani fulani, bani fulani, katika makabila butuni Quraish, zile koo za Makuraish na mafuko yao, kila fuko moja na kila ukoo mmoja utoe mtu, akitoka wote wampige pigo moja kabisa la pamoja la nguvu kabisa. Banu Hashim hawatafanya kitu, watalalamika tu, hawezi kupigana na Makuraishi wote, sawa. Wakilalamika tutawapa dia yao, kama ni ngamia 100 tutawapa, jambo litakuwa limeshaisha. Lakini kupigana watu wote hawataweza. Kwa hiyo auawe yule. Hizi ni njama zilipangwa, na njama hiyo ikapewa nguvu sana. Au yukhrijuka, au wakufukuze Makka, wakutoe Makka. Raia tatu hii, wakutoe wewe utoke katika mji huu, wakupeleke huko majangwani mbali kabisa, upotee huko, watu wasijue umekwenda wapi. Chukuliwa wewe, utiwa kamba, pakizwa kwenye ngamia au kwenye farasi, watu wanasafiri mwendo wa mwezi mzima, alafu wakuacha jangwani peke yako, watu warudi zao, potelea mbali huko, tumemfukuza kwenye mji wetu. Kwa hiyo watu walipanga njama hizo, au yukhrijuk, au wakutoe wewe katika mji wa Makka, wakufukuze. Allahu almusta'an. Wayamkuruna wayamkuru Allah, wanapanga njama na Allah anawalipa njama zao. Wayamkurun wayamkuru Allah, na wanapanga njama na Allah anawalipa njama zao. Wallahu khairul makirin, na Allah ni mbora wa kulipiza njama, bora kabisa ya kulipa njama. Wallahu khairul makirin yujazi bisayyi'ati aluquba, Allah analipiza kwa ule ubaya unaofanya, analipiza kwa kuadhibu. Ni mbora wa kulipiza njama subhanahu wa ta'ala. Na hii ni katika neema zake Allah, hizi ni katika neema zake Allah alizomneemesha mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wakati makafiri wa Kiquraishi wakipanga njama na wakifanya mkutano na vikao kwa siri ili wakufunge wewe au wakuue au wakufukuze Makka. Baadhi ya wanawachuoni wanaeleza kwamba aya hii iliyopo katika sura hii, Suratul Anfal, ni aya ya Makka, pamoja na kwamba Suratul Anfal ni madaniya. Maana wanasema Suratul Anfal imeshuka Madina, ila aya hii imeshuka Makka. Lakini kauli ilikuwa adhhar kama anavyoeleza al-Allama Ash-Shinqiti rahimahullah kwamba anna hadhihi al-ayata kaghairiha min surati al-Anfal madaniyatun, aya hii ni kama aya nyingine katika surati al-Anfal, nayo ni aya ya Madina. Lakini Mtume swalla salam akumbushwa jambo la Makka kwamba kumbuka hilo, tulikuneemesha sisi wewe, tukakufanya ihsani juu ya jambo hili. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida, hakika wao wanapanga vitimbi na mimi ninalipa vitimbi. Wa makaru wa makara Allahu wallahu khairul makirin, walipanga vitimbi, walipanga hila, na Allah naye huzipindua hila zao, kwa sababu yeye ni mbora wa kupindua hila. Qala Allahu ya Isa Mpaka mwisho wake. Waqad makara alladhina min qablihim falillahi almakru jami'a ya'lamu ma taksibu kullu nafsin wa sayalamu alkuffaru liman uqba ad-dar. Allahu akbar. Kwa hiyo walipanga njama hizo, eh? Wamakaru makran wamakarna makra wa hum la yash'urun. Mitume walipangiwa njama nyingi sana, kiwemo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini yote hayakusaidia. Uislamu ukaenea, risala ikafika na Uislamu na ikaenea katika miji mpaka na sisi vizazi vya huko tukaipata risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndio sunnatullahi. Wakadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha. Basi kama hivyo tunafanya sisi katika kila mji, tunaweka katika kila mji wale wakubwa katika waovu wake, majisusuwavu kabisa ya moyo, yale wakubwa katika uadui, katika kila mji wapo. Liyamkuru fiha, ili wapange njama katika miji hiyo. Wama yamkuruna illa bianfusihim wama yash'urun, na hawazipangii njama isipokuwa kuzidhuru nafsi zao, lakini wao hawatambui kwamba hayo wanayopanga yatawadhuru wenyewe. Leo wakitajwa kina Abu Lahabi hawatajwi kwa uzuri, hakuna anayewahimidi, hata hao makafiri pia hawajui, mpaka watajua na Waislamu kwamba hili jitu ovu ilikuwa kadha kadha kadha, mtu mbaya kabisa, Abu Jahli mbaya kabisa. Sawa. Kisha anasema Allah subhanahu, wa idha tutla alaihim ayatuna, na pindi zinaposomwa juu yao aya zetu. Wa idha tutla alaihim ayatuna, na pindi zinaposomwa juu yao aya zetu, hawa makufari hawa, zinaposomwa aya zetu, qalu, wanasema qad sami'na, tumezisikia. Law nasha'u la qulna mithla hadha, na lau tungetaka tungesema mfano wa haya. Kwani sisi twashindwa? Na sisi tungeleta maneno yetu, hatushindwi. Lau nasha'u, lau tungelitaka, la qulna mithla hadha, tungelisema mfano wa maneno haya. Idha tutla alayhim ayatuna qalu qad sami'na law nasha'u laqulna mithla hadha, ay wa idha tutla ala haula'i al-kuffar ayatu kitabina qalu qawlan yaghurruna bihi anfusahum, zinaposoma juu ya hawa makufari aya za kitabu chetu wanasema maneno ambayo wanazihadaa kwa maneno hayo nafsi zao. Wamanittaba'ahum, na nafsi za wale waliowafuata, ala batilihim, waliofuata juu ya batili zao, tamarrudan wa inadan minhum lilhaq, kwa ajili ya kufanya upinzani na kuchupa mipaka dhidi ya haki. Qalu, huwa wanasema qad sami'naha, kwa nafia tusikie, tumesikia sisi, tumezisikia hizo aya. Walau nasha'u laqulna mithla hadha alladhi tuliya alaina, tungelisema mfano wa maneno haya yaliyosomwa kwetu. Kwa maneno haya ni kama yale tuliyosoma, wala takunu kalladhina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Hapo wanazungumza maneno haya. In hadha illa asatirul awwalin, haikuwa hii Qur'ani, wanasema hivyo, in hadha, haikuwa hii Qur'ani, illa asatirul awwalin, isipokuwa ni ngano za watu wa kale, isipokuwa ni masimulizi ya watu wa kale, hadithi tu za paukwa pakawa, habari za zamani, mtu akaamua akatunga uongo wake. Hii Qur'an sio kama ni kweli, hizi ni simulizi tu, ngano za watu wa kale. Sema ngano ni zile simulizi za kale. Qalu qad sami'na, wanasema tumesikia, tumesikia hayo maneno. Lau nasha'u, lau tungelitaka, la qulna mithla hadha, Tungelisema maneno mfano wa hii Qur'ani. In hadha, haikuwa hii Qur'ani, illa asatirul awwalin, isipokuwa ni ngano za watu wa kale, isipokuwa ni masimulizi ya watu wa kale. Akadhib sataraha alaqdamuna min alumam almadiya fi kutubihim, ni urongo tu ambao wameuandika wale watu wa kale katika umma zilizopita, wameandika kwenye vitabu vyao, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika Al-An'am, wa minhum man yastami'u ilayka, kuna miongoni mwao wanaokusikiliza. Hebu tukamsikiliza. Wakati mwingine wajificha, wanakwenda kumsikiliza Mtume swalla sallam anaposoma Qur'an, labda kwenye swala, wanakaa wanamsikiliza. Waja'alna ala qulubihim akinna, lakini tumejalia katika nyoyo zao nzibo, pana vifuniko, an yafqahuhu, vinavyowazuia wao kuifahamu hiyo Qur'an. Wa fi adhanihim waqra, na tumeweka katika masikio yao vizuizi, hawafahamu wasikii. Wa in yarau kulla aya, na wakiona aya yoyote, muujiza wowote, la yu'minu biha, hawauamini. Hatta idha jauka yujadilunak, mpaka pale wanapokujia wewe wanajadiliana na wewe. Yaqulu alladhina kafaru, wanasema wale waliokufuru, in hadha illa asatirul awwalin, haikuwa hii Qur'ani isipokuwa ni vigano vya watu wa kale. Bali wengine walifikia kusema kama anavyosema Allah, waqalu asatirul awwalin katika sura al-Furqan. Na wakasema wale makafiri walisema kwamba hivyo ni vigano vya watu wa kale. Iktatabaha, yeye ameviandika, ameandika. Huyu alipokwenda Shamu, huyu kule kwa Warumi, huyu alikwenda kuandika. Fahiya tumla alayhi bukratan wa asila, yeye alikuwa akifanywa imla asubuhi na jioni, akisomewa naye akiandika asubuhi na jioni. Na hii ndio hikma ya Allah jalla wa ala ya kumfanya mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuwa ni nabiyun ummiyun, ni mtume asiyejua kusoma kilichoandikwa, na wao wajua kwamba ni ummi, hajui kusoma kilichoandikwa wala kuandika hajui, ili wasije wakapata hoja kwamba huyu alijifundisha kusoma na kuandika, na huyu alishawahi kusafiri kwenda Shamu, huyu kule kuna ahlul kitabi kule, labda haya mafundisho haya maneno akayachukua kule. Hajui kusoma, hajui kuandika. Safari zake alizosafiri kwenda Sham zajulikana, alipokuwa mdogo na utu uzima wake kidogo basi. Kwa ile dhana ya kwamba labda alisoma mahali hajui kusoma, aliandika labda hajui kuandika. Lakini pamoja na hayo walipatwa na hawas, waliweweseka, wakawa wazungumza vitu ambavyo wao wajua kwamba ni kinyume chake. Waqalu asatiru alawwalin iktatabaha fahiya tumla alayhi bukratan wa asila. Kule ni kuchanganyikiwa tu. Maneno haya ni maneno ya mtu aliyechanganyikiwa, Lakini waliyasema, tungelitaka tungesema mfano wa maneno haya. Haikuwa hii Qur'ani isipokuwa ni vigano vya watu wa kale.